Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Tumekutana hapa ambapo nimekuja kufungua mafunzo ya kuhusiana na takwimu katika watendaji wetu wa wizara, lakini hususan watu wa mabonde ya maji. Kama mnavyofahamu, Tanzania ina mabonde 9 ya maji, ambapo wataalamu wake wamekutana leo hii na wameanza jana kuwa na mafunzo ambayo yanahusiana na takwimu. Na takwimu tunasema ndo chanzo cha msingi katika kufanya maamuzi ya kisayansi hasa kuhusiana na swala zima la maji. Na tunapoongelea kuhusu rasilimali za maji, kama mnavyofahamu, mvua zinanyesha sasa hivi, maji yanatiririka katika mito, maji yanakwenda katika mabwawa, lakini mwisho wa siku maji yanakwenda baharini. Sasa maji yana matumizi ya watu wengi au matumizi mengi. Kuna maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, kuna maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, kuna maji kwa ajili ya mifugo, kuna maji kwa ajili ya ujenzi wa miradi. Lakini pia maji haya haya yasipotumika vizuri yanakuwa yanaleta madhara. Tumekuwa tukiona mafuriko au madaraja kusombwa, wakati mwingine hata vifo kutokea au nyumba kuanguka, mapaa kuezuriwa sababu ya mafuriko mbalimbali ambayo yanatokea katika maji ambayo yanakuwa yamezidi au maji ambayo hayajatafutiwa njia nzuri. Kwa hivyo wataalamu wetu wamekutana kwa ajili ya kupata mafunzo ambayo yamekuwa yameratibiwa na wenzetu kutoka Nile Basin Initiative. Kwa hiyo nachukua nafasi ya pekee kwanza kuwapongeza wenzetu wa Nile Basin Initiative Secretariat, lakini kubwa zaidi nampongeza sana ndugu yetu Sylvester Matemu ambaye ndio mtendaji mkuu wa Nile Basin Initiative pamoja na secretariat nzima ambayo imeratibu mafunzo haya, lakini pia tunawapongeza sana na kuwashukuru wafadhili wetu, hasa Benki ya Dunia ambao wamekuwa wakifadhili sana hii taasisi yetu ya Nile Basin. Lakini pia niwashukuru sana washirika wote ambao wameweza kufika. Niwapongeze na kuwashukuru watendaji wa Wizara ya Maji wakiongozwa na Dr. Rugomela ambaye ndio mkurugenzi wa rasilimali za maji, maafisa mabonde yote 9 na watendaji wote ambao wameweza kuhudhuria, lakini pia na wale maafisa viungo wa wizara yetu ambao pia wamekuwa ni chachu katika kuhakikisha kwamba hili linafanyika siku ya jana na siku ya leo. Kwa hivyo nimetoa maelekezo mahususi kwamba takwimu hizi zitumike vizuri ili mwisho wa siku hizi mvua ambazo zinanyesha zisionekane kama ni changamoto na badala yake ziwe fursa. Maji ambayo yanapotea sasa hivi ni vizuri tuyatunze ili inapotokea wakati wa ukame au mabadiliko ya tabia ya nchi, basi tusiwe na changamoto ya upatikanaji wa maji. Nimeona hivi karibuni kati ya mwezi wa 10 na wa 11 mpaka wa 12 mwanzoni tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji baadhi ya maeneo, na ilisababishwa sana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hivyo ni vizuri sasa kujiandaa, sababu yameshatokea na tukayaona, tusisubiri yatokee tena ndio tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo maelekezo yetu kama wizara na kama serikali, watendaji wetu wote wanaohusika na rasilimali za maji wahakikishe kwamba tunafanya maandalizi ya kutosha ili mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea tena yasitukumbe tukiwa katika hali ambayo hatujajiandaa. Kwa mafunzo haya ya takwimu hizi ambazo tunapata jana na leo yatusaidie ili inapotokea changamoto ambayo imetupata mwaka huu au ikatokea ikawa mbaya zaidi, basi tuwe tumeshajiandaa ili mwisho wa siku mvua badala ya kuwa laana iwe ni fursa, na mwisho wa siku wananchi wapate yale ambayo wameyakusudia kuyapata, hususan maji safi na salama kutoka katika vyanzo mbalimbali kabla maji yale hayajaenda baharini, sababu maji mengi mwisho wa siku yanaishia baharini, na yakishafika baharini inakuwa ni changamoto katika kuyatibu. Kwa hiyo tuyatumie, tuyahifadhi Tuyatunze na mwisho wa siku tuyagawe kutokana na matumizi sahihi kwa wakati sahihi, ili mwisho wa siku vile vipaumbele ambavyo vimewekwa vya maji ya matumizi ya majumbani kwanza ndio cha kwanza na yale matumizi mengine yafuate.
Tanzania, in terms of setting in the basin, the area of the basin is 3.2 kilometers square, million square kilometers. But 3.8% of the area of Tanzania sits within that portion. That's why we are here. And the Lake Victoria, as part of the basin, we occupy the area surface, 51% of the lake is on Tanzanian side. So you see how strategically we are and how important we are. We are expecting really the workshop to improve knowledge. This is what we are expecting of the country in terms of data, and enhance understanding, and also strengthen the multidisciplinary participation like meteorology and others, where we can work together in terms of data.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.